Letu penzi tulilinde, tulitunze kwa dhati, tena siwezi kudanganya, wendo moyo wendo roho. Kwetu bana mama yangu wanakupendaga sana, my honey oh. Oh baby, leo ndoa itafungwa, baba na mama shahidi. Tout ce que tu veux, je vais te donner, mon cœur est à toi. Oh mon cœur et mon cœur est à toi. Oh mon cœur et mon cœur est à toi. Tout ce que tu veux, je vais te donner, mon cœur est à toi. Oh mon cœur et mon cœur est à toi. Oh mon cœur et mon cœur est à toi. Selena, Selena, my Selena. Selena, Selena, my Selena. Je me mets parti dans l'océan juste pour chercher ton amour où je vis le poisson qui chante. Ndumva akajwi keza kamvyura mu gitondo, mvyutse nsanga akanyoni k'amabara meza. Ndumva akajwi keza kamvyura mu gitondo.
Hello guys, I guess your day good, I guess you're so fine. www.blacktv.com isoko to Facebook nico kimwe. Behind the camera ndi kumwe na Frank, kuri micro kumwe na Big. Uyu munsi turi mu isoko turatembera nko mu isoko mubimenyereye, twahuye n'umuririmbyi wo mu ngahanye w'Umurundi asuza ko ibintu bimeze neza cyane, ariko ataraduka cyane gose, ariko no munsi katumwakire kugira tubwire vyinshi. Ndazi namwe maza kuryoherwa biri kose, bivaye ivyo miko bakora muri kano kanya, bivana mu urimwo, ndazi yuko muziki nawe ukunda. Reka ndamwakire akavuga Igiswahili, tuvuge Kirundi, tuvuge Kiswahili bro, vipi?
Freshi sana kabisa, niko poa.
Uko poa? Kwa watu ambao wanatufuatilia wanao, wanaweza kujitunza kidogo.
Kwa kweli kwa jina naitwa Kasmos. Nafanya mziki, naimba Afrobeat, R&B ndio tunazoea sana.
Great. Unajua kisitopokea kama mwanamuziki. Ni freestyle kwanza. Abo ni acapella, acapella freestyle ni ma rap afu acapella ni R&B.
Sawa. Letu penzi tulilinde, tulitunze kwa dhati, tena siwezi kudanganya, wendo moyo wendo roho. Kwetu bana mama yangu wanakupendaga sana, my honey oh. Oh baby, leo ndoa itafungwa, baba na mama shahidi. Hiyo ni akapela ya ngoma yangu inaitwa Ndoa. Yeah.
Ni ya zamani ndio ya mpya mpya tu.
Kwa kweli bon, so ya zamani na siwezi sema ni mpya kwa sasa. Ni mwimbo ambao nilikuwa nakaribia kuachilia hivi karibuni, lakini sijaachilia.
Ah, hujaiachilia maana. Great. Nikisikiza nyimbo zako kisi unaimba, nasikia kwa msafi vile uko na accent ambayo ni ya Kitanzania, kibongo bongo kivile.
Kibongo bongo.
Inakuwaje?
I say kiukweli sauti ya kibongo bongo sana, lakini ndo style zenye mimi napenda sana, nafurahia kuimba na
Au ni kwa sababu Kiswahili ukishasikia Kiswahili vile ambacho hata Kiswahili unaongea Kiswahili.
alafu Kiswahili changu ndio hivyo tena, yani kama hivyo tu.
Na uandishi nasikia iko safi kibongo bongo au unajibroni sana kwa muziki wa Bongo Flava kuliko muziki
Bongo Flava I say muziki na ambayo napenda sana kufuatilia, sio eti ya Bongo Flava tu. Muziki yote ya Kiafrika nafuatilia, hata za Kinigeria nafuatilia. Alafu kuna song yangu mpya hivi nakaribia kutoa nayo, lakini ngai studio. Hiyo itakuwa ya style za Kinigeria, ya ile tu style za Kinigeria, Afrobeat za Kinigeria ya ndio gisi nakaribia.
ama Afrobeat zile.
Sio kusema eti za Tanzania tu ndo nafanya, nafanya aina zote. Yeah.
Wait, nikikuja kwenye muziki wako kwenye career kwa mfano, muziki wako ni muziki ambao nishakwambia ni wa kibongo bongo. Lakini tuki get back kidogo kwenye muziki wako, ulianza muziki lini?
I say muziki kiukweli nilianza zamani tangu ningali mdogo, lakini ni unajua peke vitu kama vya muziki. Ukiwa unafanya muziki huwa sio kila mtu ndo familia wanamuitikia yani kiurahisi sana. Nilianza zamani lakini sikuwaga na ile uwezo wa kusema wala gisi ya kujituma kusema hapa naweza kujituma niingie studio nikafanye muziki wala hapana. Lakini nilikuwa nafanyaga tu nyumbani vitu kama hivyo, nicheza nikakaa fasi moja naandika mistari naimba imba mimi mwenyewe na wenzangu vitu kama hivyo tunazoea zoea yeye. Lakini kwenye wakati nilianza kuja kuingia studio ni hapa nyuma tu. 2019 ndo nilianza kuingia studio nikatoa ngoma yangu ya kwanza, alafu nikaona na moya nipelekaga rafiki yangu tu kuhusu muziki. Siku nilianza zamani, sio eti nimeanza leo. Muziki nilianza wakati ningali mdogo, nilikuwa ningali mdogo.
Nilikuwaga nafanya vyangu vya kuimba, lakini sikuwaga na ule kusema kuingia mstudio, yani kama vile uwezo wa kuingia mstudio mimi pekee nende nikafanye ngoma zangu mstudio, lakini mziki nilikuwa naupenda kwanza. Kikawaida mziki nilikuwa naupenda. Hapa nyuma nyuma ndo nilianza sasa kuingia mstudio mwaka 2019, ndo nimefanyaga mziki wangu wa kwanza, nikaingia mstudio nikafanya mziki wangu wa kwanza. Alafu aise kuhusu mangoma, yani kusema kuhusu mwanzo wangu wa mziki ni hapo nilianza zamani. Si yani siwezi sema naweza kumbuka ni mwaka gani, lakini nikisema nakumbuka mwaka naweza kuwa tangu ma 2007 6, juu nilikuwa nikaki mdogo mdogo sana. Yeah.
Mpaka hivi kuna nyimbo ngapi?
Mpaka hivi kwa sababu na nyimbo 5 ndio ziko sasa tayari. Yeah.
Kuna video ama?
Kuhusu video nilikuwa napangilia gisi ya kuachilia video. Yani mwezi tu na mpango wa kuachilia video yangu mpya, lakini ndio inakuwa video ya kwanza. Sijawahi kufanya video. Yeah.
Great. Kwenye mziki kwa msanii, kila msanii ambaye anafanya mziki akiwa anaanza anakuwa na matatizo fulani ambayo anakutana nayo, kwa sababu mimi mwenyewe kwa producer ni kwa msanii ama matatizo mimi najua na nayafahamu, right? Kuna vitu ambavyo watu ambao wanahangaika wanaanza kimziki vinawasumbua. Kitu gani ambacho kilichokusumbua wewe?
Ise kiukweli kwa wakati mimi nilianza muziki, kitu ambacho kinisumbua sana bon, na hata hivi ningali napitia yale mateso juu sijafika kule ambapo napenda nifike. Ningali napitia yale mateso na kitu kinanisumbua sana mu muziki, unakuja kutana una uwezo wa kufanya muziki, lakini unakuja kutana hauna uwezo wa kuingia studio. Kama hivi mimi na nyimbo mitano lakini sijawahi fanya clip. Nilikuwa sijakuwa na huo uwezo wa kufanya clip. Yani kuna mtu tu ndo kaniambia basi nitakusaidia nikufanyie clip moja. Ndo hiyo clip akaniambia hata ni direct akaniambia yeye mimi nitajihusisha na vitu vingine kuhusu vingine, lakini kumlipa sitamlipa, atakuwa free. Ndo clip hiyo nataka kufanya. Lakini kia kwanza ni uwezo. Kia pili unakuja kutana aise, wakati unafanya mziki sio kila mtu ndo anakukubali, na kuna wengine anakuona kama vile msazi huenda, anakuona kama vile ni muda ndo unapoteza. Yani ni mengi tu watu wanapitia.
Sio kwanza ulijihisi kwamba una talent ambayo ya kuimba na unasema kwamba acha niingie studio. Nani alikupush kwenda studio? Na wewe mwenyewe ukaenda kutoka nyumbani mpaka kwa producer ukamwambia mimi kwa kuimba au itakuwaje?
Aise kuhusu kunipush kuimba, ni rafiki yangu ndo kanituma niende kwanza studio. Ilikuwaga yani yeye anaimba naye, alinikutana nyumbani akanambia tufanye, nikikwaga ni acapella, tukua first freestyle kwa sababu na mimi napenda piga gitari. Alikuwa anifunza yani, na alikuwa anajua gitari zaidi yangu mimi, akawa ananifunza. Alafu siku moja akapiga tu freestyle akasema tuimbe. Tukafanya freestyle, akafurahi gisi naimba, akaniambia kwa nini uende studio, ungeenda studio angalia na wewe gisi unaweza ukafanya. Ndio nikaenda nikaandika wimbo wa kwanza, nikaingia studio nikafanya wimbo wangu wa kwanza. Yeah. Yani yeye ndo mtu mwenyewe alinipush sana kuingia vitu vya kwanza kuingia studio, lakini kuingia muziki nianza zamani. Naam.
Kwa hizo nyimbo tano ambazo unazo, kuna collab ambazo unazo ama ni nyimbo zako kibinafsi?
Mwa hizo nyimbo tano na collabo, nina collabo na huyo jamaa wangu. Sasa Yesu mtu hapa. Ni mtu anatokea Canada. Yeah, na collabo naye.
Iko Canada meko Burundi.
Ise hizi siku yuko hapa Bujumbura, anaishi hapa Bujumbura.
Ni msanii wa Kana wa msanii Burundi, msanii gani? Kutoka
Yeye ni msanii. Aise naye hajakuwa ti msanii wa juu sana. Ni msanii tu, lakini naye ana uwezo mkubwa. Lakini anatokea huko nje Canada, amekuja huku ndo anaishi kwanza huko, lakini hivi yuko mpango wa kurudi. Yeah.
sababu ya corona.
Yeah, ni corona tu ndio ilimzuia, anafanya anabaki hapa.
Wewe kama msanii una lengo gani haswa ambalo linakufanya uimbe?
Aise
Sababu kuna watu ambao wana lengo tofauti.
najua. Kuna watu wenyewe wanaimba juu huenda wajulikane. Kuna watu wanajua wanaimba huenda wapate pesa. Aise mimi naimba kwanza mziki sweet juu nijulikane tu, wala juu nipate pesa tu. Hayo yote ni accessory yanakujaga. Lakini ya kwanza mziki na uimba juu na upenda. Yaani niko na mapenzi na mziki. Ni kitu ambacho nakipenda na kiko mimi. Yaani kama naimba najisikia fresh. Yeah, yani kama sijaimba sijisikii fresh. Yaani ndio kusema yani siwezi nikaacha mziki. Yaani mziki naupenda kwanza. Yaani yengine yote ni accessory. Naam.
Ukilinganisha muziki wako Ambao unaoimba na muziki wa Buja Flava ambao upo kwa sasa hivi, unaona kwamba utatoboa au ni ile tu unasema acha tu niimbe tu nijijaribu?
Aise, kuhusu kutoboa, nina imani na mimi mwenyewe kwanza najiamini. Najiamini, najua kwa kitu na ambacho niko nakifanya naweza nikatoboa siku moja. Na kutoboa kweli sio wepesi, kila kitu nakuwaga ni magumu, na ili upate mazuri unaanzaga pitia mateso. Na ndio maana mnasema ipo siku nitatoboa. Na kufuatana na muziki wa Buja Flava, kuna wengi wametoboa, hakuna kenye walifanya cha zaidi, lakini ni walipambana na kazi na wakatia nguvu zao zote kwenye kazi. Na ndio maana mimi najua ipo siku nitatoboa. Na kwa gisi naimba, na sio mimi mwenyewe tu, hata marafiki, watu wa pembeni, watu wenyewe washawahi kusikia nyimbo zangu, wanasema courage, endelea, ipo siku utatoboa ya.
Nchi zingine kwenye hapa East Africa, sio tena hapa East Africa, hata nje. Na Bifesa alisemaga fasi zingine msanii anatoa nyimbo moja afu inakuwa hit na kuwa millionaire.
Naam. Naam.
Lakini wewe ushatoa nyimbo tano mpaka hivi ungalikuwa unasema ningaliki msanii angaki anakuja kuja. Ni kipi ambacho kinakosekana kusema na wewe kuwa msanii mkuu, kwa sababu nyimbo tano ni nyingi?
Aise, kuhusu nyimbo zangu tano sijazitoa eti kuzitoa kama kawaida. Mimi nilipoanza kufanya muziki,
Unatoa sitoa sababu msimu
nyimbo zangu mimi kawaida, muziki ambao niwahi kuachilia wimbo ni mmoja tu nimeachilia kwanza. Nimeachilia mmoja kwa sababu nyimbo zangu nilikuwa nazifanyia kama vile project moja, ni project nilikuwa nafanya, nilikuwa napangilia kitu kimoja nikifanye na yani ndio maana nilikuwa naziweka. Nilikuwa natoa naweka, lakini hivi ndio niko mipango ya kwanza kuachilia moja moja, kwa sababu sikuwa nataka niachilie mwimbo wangu yani audio alafu nishinde kufanyia clip, na nilikuwa naona sina hata uwezo wa kufanya clip wakati naona nikiachilia wimbo zangu no, na sote nina uwezo, lakini kila kitu ni kupambana.
utakuwa na uwezo
Naona kama naweza nikapambana kidogo kidogo nikipata ile ndogo, na kunaweza kuja wengine wa kunisaidia, wengine wananiambia bwana kidogo hii iko kidogo yuko wewe na hiyo mkuchanga na naangalia jinsi ya kufanya kazi. I see, ndio hivyo. Yani sikutakaga nyimbo zangu nitoe zipite tu mkartier zipotee, alafu na mimi nipotee, so fresh. Nipenda nitoe wimbo kama ni audio, alafu nitoe na video, kwa sababu msanii ni video. Kama hujatoa video hujawa msanii. Juu mtu atasikia wimbo wako unapita lakini hakujui. Lakini kama ushagawahi fanya video, hata amesikia wimbo wako akikuona anajua huyu mtu fulani, huyu ni msanii fulani. Lakini kama hujafanya video hauwezi ukaweza kupita hivyo wala kuendelea. Ndio maana nilionaga nyimbo zangu nisizitoe kwanza haraka. Yenyewe kwa nishatoa niyo moja inaitwa Mon Cœur. Niimbaga mkifaransa lakini nichanga Kirundi kidogo. Ndio gisi naimba hiyo.
hivi. Kidogo tusikie.
Alafu nayo ni collab.
Kidogo tusikie.
Ni na nifanye ka collab yani kadogo. Aise, Ka Kirundi ka Kifaransa wala.
Wote tunajifeel tu uko fresh.
Tout ce que tu veux, je vais te donner, mon cœur est à toi, oh mon cœur et mon cœur est à toi, oh mon cœur et mon cœur est à toi. Tout ce que tu veux, je vais te donner, mon cœur est à toi, oh mon cœur et mon cœur est à toi, oh mon cœur et mon cœur est à toi. Selena, Selena, my Selena. Selena, Selena, my Selena. Je me mets parti dans l'océan juste pour chercher ton amour où je vis le poisson qui chante. Ndumva akajwi keza kamvyura mu gitondo, mvyutse nsanga akanyoni k'amabara meza. Ndumva akajwi keza kamvyura mu gitondo.
Asante sana.
Ya ndo.
Great. Great. Tukiendelea na kipindi chetu ambacho nikisema kwamba ni tulikukuta nyumbani unachili kidogo kwa sababu ndo kazi yetu unajua. So hivi ushaimba nyimbo, ushasema kwamba una mpango kwa niseme big, yani big, yani jina lako ikuwe big brand, right?
Naam.
So msanii gani ambao una prefer kufanya nani collab naye kwa sasa hapa Burundi?
Hapa Burundi kuna wasanii wengi nawapenda. Napenda kufanya nao collab na najua ipo siku nitafanya nao collab. Na kuna wengine ambao hivi nakaribia kufanya nao, kama Big Freema, Freema Boy, tuko na collab tunatayarisha naye hivi inakaribia kumalizika. Kuna wasanii wengine wakubwa kama kina Fizo, wote hao nawapenda. Yani I say naweza nikapenda nikafanya nao collab kwa sababu Ni watu ambao naona wanajituma, wanafanya kazi nzuri na nazipendaga sana. Yeah, au ni wasanii nawafanyaga na yani nawapendelea sana.
Producer gani ambao unatumika naye kwa sasa?
Kwa sasa producer natumika naye ni Breeze. Breeze ni producer yuko kule Charama. Ng'ambo zoko Charama. Naam. Ndio producer maana anifanyia siku nyimbo zangu. Naam.
So kitu gani ambacho ambayo wafanzi wako wanaweza kategemea kutoka kwako, wangojee kitakuja soon, tuseme hivyo?
Aise, kuhusu mafanzi wangu naweza nikasema kitu kutoka kwangu nakaribia hivi kuachia ngoma mpya, ngoma mpya kabisa, na itakuwa nzuri sana. Waipokee vizuri, waipokee vizuri, na nakaribia kuanza kuachilia ngoma zangu. Sio kusema eti nitawaangusha, sitaki, yani sitaki hata nasipendelei kuangusha. Napenda nifanye kazi nao pamoja na kila kitu kitakuwa fresh. Ngoma nitaanza kuachilia kama kawaida na kila kitu kitaendelea kama kawaida. Yeah, hivi soon kabisa nakaribia kuachilia ngoma yangu. Yeah.
Neno la mwisho.
Kuhusu neno la mwisho naweza nikasema kwa wote ambaye atanifuatilia, kwa ule ambaye ananijua wala ule ambaye asionijua, wote akanifuatilia, naweza nikapenda kabisa. Yani asishie tu hapa kwenye kipindi hichi, anaweza aka subscribe kwenye account yangu, kwenye page yangu YouTube, Instagram, kwenye YouTube inaitwa Casmos Black Lion. Hivyo hivyo kwenye Instagram ni hivyo hivyo Casmos Black Lion. Hiyo ndio jina langu la na Instagram na YouTube, na Facebook ni hivyo hivyo inaitwa Casmos Lion. Yeah, ndio jina langu hilo kamili.
Shukrani sana baba, shukrani sana. Niseme kwamba acha nikutakie kila la heri,
Na nashukuru sana, nashukuru sana.
kazi njema kabisa, kwa sababu kila mtu ambaye anajituma sana huwa mara nyingi anafikia kwenye malengo yake.
Na kwa kweli naamini ipo siku nitafika, na sijakata tamaa na nitasonga tu. Nitaendelea kupambana kwa sababu kila kitu ni kupambana na nguvu. Kutia nguvu na ndio inafanya mtu anaendelea. Hata kama kuna mtu yule anaweza kusaidia, lakini kama anaona hujatia nguvu mkazi yako, kweli hawezi akajituma kusaidia.
Na yeye atakusaidia. Hapo inakuwa fresh sana.
Kweli nashukuru sana.
Asante sana.
Okay, asante na mimi.
Da, asante sana kwa nyie pia wa Da, asante sana na nyie pia kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka mwisho. Nilikuwa Big on the mic, behind the camera niko na Frank. Today ilikuwa show kali sana, show ya Kiswahili. Mnajua kwamba tuko East Africa, tunapaswa tuongee lugha zote, Kiswahili, Kifaransa, Kiingereza, pote tunaingia. Ya ili mradi tu malengo yetu yatimike, ili mradi tu usanii wetu afike mbali kimuziki, ambao sio wote ambao wanaongea Kirundi, wote wanaongea poko wanaongea Kiswahili, lakini wote ni kusupport tu. Thank you so much bro.